Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, anatakiwa kufungwa miaka 4,500. Haya siyo maneno yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe. No, ni maneno ya NATO. Tukisema maneno ya NATO mtu asa he, imekuwaje? Na ni maneno ya kiongozi mmojawapo wa NATO, ambaye kiongozi huyu sio mwingine ni rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amesema kuwa Netanyahu ni Hitler wa zama hizi. Ndicho ilichokiongea bwana Recep Tayyip Erdogan kutokana na yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na ameongea, amesema Netanyahu hana ubinadamu, anaamua kumwaga damu za raia wasiokuwa na hatia kwa sababu zake tu za kisiasa, huku nyumbani akikabiliwa na kesi za ufisadi, kesi za uhaini, kesi za kukosa uaminifu. Niliongea juzi hapa, watu wengine wakaanza kunibishia, mwongo wewe, yule hawezi kufungwa. Sikusema Netanyahu atafungwa, no, ila nilisema Netanyahu kesi zake ziko mahakamani. Na juzi hapa alikuwa anamuomba msamaha naamini rais wa Israeli Isaac Herzog kuwa asamehewe, lakini rais akamwambia sasa unaniomba msamaha tukusamehe wakati kesi ziko mahakamani. Na ndio maana unaona kuna vita ambavyo vinaendelea. Jambo la kwanza ni kumweka Netanyahu katika swala la kisiasa, aendelee kukaa hapo, na maana vinginevyo vita vikiisha, shughuli za kimahakama zikianza, atashtakiwa kwa kesi ambazo wanasema ilikuwa ni ubadhirifu wa fedha, kesi za uhujumu uchumi, kuna kesi pia za ufisadi, yani tuseme hivyo ufisadi, lakini pia kukosa uaminifu. Kwa hiyo Recep Tayyip Erdogan yeye tunakumbuka aliongea akasema maongezi ya kifeli haya ya Islamabad kati ya Washington na Tehran ya kifeli haya maongezi, basi itabidi Uturuki iende kuivamia Israeli, kapigane na Israeli. Okay, nataka unielewe hapa, niende polepole ili uweze kuelewa. Recep Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa Uturuki amekuwa akimkosoa sana Netanyahu pamoja na taifa la Israeli, si kwa sababu anawachukia Israeli, ila kwa sababu ya vitendo ambavyo utawala unavifanya, hususan kama pale Gaza. Nafikiri nyinyi mnakumbuka ndugu zangu, yani tangu kile kitendo ambacho Hamas walikifanya kule Ashkeloni, matokeo yake yamekuwa ni mabaya sana, na wanadai kuwa Hamas waliua watu 1,200 na 200 na 300 kwenye ule uvamizi walioufanya, lakini ukweli si kuwa ni Hamas waliua watu, hapana. Wale watu wengi waliouawa ni Israeli ndio iliua watu wake, na ndio maana kama unakumbuka, utakumbuka vizuri sana kuwa mojawapo ya mambo ambayo yalikuwa yanamkabili waziri mkuu huyu wa Israeli Benjamin Netanyahu ni kuwa alitumia kitu kinajulikana kama Hannibal Act, ambayo hiyo iliachaga kutumiwa na jeshi la Israeli zamani. Hannibal Act iko hivi kuwa kama huyu labda huyu askari wa Hamas amemshika mwanajeshi wa Israeli na hakuna namna ya kumwokoa huyu mwanajeshi wa Israeli, basi unaua wote. Yani uhakikishe hatoki hapo. Kwa hiyo unafanya nini? Unaua wote. Sasa hii ni sheria ambayo ilizuiliwa au ilikatazwa kufanyika na jeshi la Israeli. Kwa hiyo wanasema kipindi ambacho hawa jamaa wamevamia pale Ashkeloni, Netanyahu alitoa oda ya moja kwa moja kuwa hakikisheni hawatoki. Kwa maana yake mpaka raia changanyie huko. Nafikiri kama unakumbuka ni jambo ambalo pia alikuwa analaumiwa Netanyahu na wapinzani wake kuwa alifeli mpaka Hamas wakaivamia Israeli, kwa sababu ni kufeli kwa intelijensia ya Israeli mpaka wakafanya vile. Kwa hiyo ikawa sasa baada ya pale Netanyahu kwa sheria za Umoja wa Mataifa alikuwa yuko sawa kuingia Gaza kuwatafuta Hamas, lakini kitu ambacho amevunja sheria zote za Umoja wa Mataifa ni kwenda kushambulia raia ambao hawana hatia, kwenda kushambulia miundombinu ambayo ya kiraia kama hospitali, kama makanisa, kama misikiti, kama barabara, kama shule, kwenda kushambulia, yani hivyo vyote ndio maana sasa akajikuta ameua watu zaidi ya 200,000 tunaweza kusema.
Ingawa kwa takwimu za wao Umoja wa Mataifa wasema ni zaidi ya watu 50,000, lakini kiukweli waliokufa pale ni zaidi ya watu 200,000 wasiokuwa na hatia. Ukumbuke hilo. Kwa hili sasa likamfanya Recep Tayyip Erdogan, rais huyu wa Uturuki, kuona kuwa inakuwaje leo hii mtu eti kwa stori za zamani miaka 3,000 anakuambia hapa ni kwetu na hapa wazazi wetu walikuwepo hapa miaka 3,000 iliyopita nyuma. Ndio maana rais huyu wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akawa anaongea hivi. Kwa hiyo ukiachilia mbali hilo, mauaji pia yanayofanyika ndani ya Irani sasa hivi, mauaji yanayofanyika ndani ya Lebanon, ndio haya yaliyopelekea kwamba huyu Recep Tayyip Erdogan aseme kuwa, kwa sababu kumbuka kuna arrest warrant kule ICC ya Benjamin Netanyahu kwa vitendo alivyokuwa anavifanya pale Gaza, vitendo vya kiharamia. Yani unajua mtu anayefuata sheria za vita ni Urusi pale Ukraine, anapigana kabisa kwa kufuata sheria za kimataifa zilizowekwa. Huwezi ukaenda kuua watu wasiokuwa na hatia, no. Unaenda kushambulia makanisa, unaenda kushambulia misikiti, unaenda kushambulia hospitali, mikusanyiko ya watu. Unajua kabisa huu ni mkusanyiko wa watu unashambulia. Na hivi vitendo unaona taifa hili la Israeli au jeshi la Israeli limekuwa likivifanya pale Gaza, na watu wengine wanakuja kuchukua msaada, lakini hapo hapo wakiwa kuchukua msaada wanaanza kupigwa risasi hapo hapo. Kwa ni vitendo ambavyo vikawa vimekemewa sana na Umoja wa Mataifa. Lakini Netanyahu anajali kuhusiana na Umoja wa Mataifa, hata Trump mwenyewe anajali kuhusiana na Umoja wa Mataifa. Wao hawajali, wanajijali wao tu. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa hauna nini yoyote. Sasa pia hata kuna kamanda wa jeshi nafikiri ni Halevi, ambaye pia Recep Tayyip Erdogan amesema naye huyu anatakiwa pia na makamanda wengine wanatakiwa wafungwe miaka zaidi ya 4,500. Na huyu kamanda alimwambia Uturuki huyu ni simba wa kuchora, Paper Tiger. Kwa akasema Uturuki hana lolote lile. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa inakuwaje leo hii? Kumbuka NATO uaga wanamsaidia Israeli. Sasa inakuwaje taifa la NATO linaanza kupiga kuwa Israeli, huyu waziri mkuu, maana sio Israeli, waziri mkuu pamoja na baadhi ya maafisa katika jeshi la Israeli wanatakiwa wafungwe miaka 4,500 plus. Inakuwaje kuwaje, eh? Lakini nikuhakikishie jambo moja. Mfano leo hii Uturuki ikaamua kwenda kupigana na Israeli. Kumbuka Uturuki ni mwanachama wa NATO na ana askari wengi tu NATO na anachangiaga pato kule NATO Uturuki. Lakini leo hii kwa sababu kuna ile article number 5 ya NATO kuwa mwanachama yeyote akivamiwa au akishambuliwa, basi NATO nzima itaingia kwenda kumsaidia yule mwanachama. Sasa ukumbuke Uturuki ni mwanachama wa NATO, Israeli sio mwanachama wa NATO. Lakini nataka nikuhakikishie, mfano leo hii wakazichapa Uturuki na Israeli, NATO haitamsaidia mwanachama wake NATO. NATO ataenda kumsaidia Israeli. Hilo uwe na uhakika kabisa. Hiyo ndio nakuthibitishia hapa. Yaani NATO hao unawaona, NATO wataingia kwenda kumsaidia Israeli na wala sio kuisaidia Uturuki. Kwa hiyo liko hivyo. Kwa hiyo Netanyahu anatakiwa afungwe miaka gerezani, jela, afungwe miaka zaidi ya 4,500. Yaani wamechafukwa hao. Uturuki wamechafukwa kwa sababu ya vitendo vinavyofanyika, ni vitendo vya uovu vilivyokuwa vinafanyika huko Gaza, lakini sasa hivi ukiangalia Lebanon pale watu zaidi ya 1,500 wameaga dunia hizi ndani ya huu mwezi huu ambao Marekani na Israeli walishambulia Iran, na upande mwingine Hezbollah wakaanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli kwa sababu hao ni washirika wa Iran. Kwa hiyo Israeli na akaanza kuishambulia Beirut, akaanza kuishambulia Lebanon. Sasa swali linakuja, umeshindwaje? Kwa sababu tunaaminishwa kuwa Israeli wana intelijensia kubwa sana, hasa shirika lao hili la kijasusi la Mossad. Limeshindwaje kujua kama kweli wana intelijensia kubwa sana? Walishindwaje kujua mateka walioko ndani ya Gaza? Kama wana intelijensia kubwa sana, wameshindwaje leo hii kujua Iran ameweka wapi makombora? Wameshindwaje kujua Iran ameweka wapi urani zile kilo 440 zilizorutubishwa, ameziweka, amezifungia sehemu gani? Wameshindwaje leo kujua hawa Hezbollah mahali walipo mpaka kwenda kuua raia ambao hawana hatia pale Lebanon?
Unajua sasa mwingine ukiongea hivi kutokana na mapenzi ya Israeli mtu alionayo, anaanza kusema no, usifanye. Sasa Wakristo, maana ndo wasemaga sisi Wakristo tunaamini Israeli ni taifa teule la Mungu na yeyote anayelichokoza basi huyu mtu atapotea. Lakini hebu tu imagine upande wa pili, yaani kama wewe ndio ungekuwa ni Mlebanon, kama wewe ndio ungekuwa Mpalestina wa Gaza, kama wewe ndio ungekuwa Mwajemi, lakini raia wa kawaida, kama wewe ungekuwa ndio mzazi ambaye mmojawapo ya watoto waliouawa pale Minabu School pale Irani wamepigwa na Marekani, ungekuwa ni wewe, je, ungesemaje? Turudi tu hapo, ungeendelea tu kusema hapana, wameua mtoto wangu, lakini hili ni taifa teule la Mungu. Yaani nataka hiyo, hebu fikirie. Lakini mwisho kabisa, mnakumbuka kuna kitu kinajulikana kama Global Sumud Flotilla. Huu ni msafara wa meli ambazo zinapeleka misaada ya kiraia kama chakula, matibabu na dawa. Dawa pamoja na matibabu, yani wale wataalamu wa kutibu. Kwa hiyo unakumbuka hii Gaza kwa watu wanakufa njaa pale, na hivyo maana Myahudi alitumia vyote, piga mabomu, piga risasi na njaa pia vile vile. Umeona? Kwa hiyo hao wakawa wamejikusanya, lakini walizuiliwa wasiingie pale. Lakini tunakumbuka mwaka 2010 hii, maana huu ni msafara wa meli za kiraia. Kwa kama mwaka 2025 ni meli kama 50 hivi zilikusanyana na watu maarufu walikuwepo, hata mjukuu wa Nelson Mandela naye alikuwepo, alienda. Kwa hiyo walikusanywa hivyo, lakini baadaye wakakamatwa na Israeli kuwa wasipeleke ile misaada pale Gaza. Kwa hiyo unaona vitu vya namna hii ndio vilivyomfanya sasa Recep Tayyip Erdogan akasema kuwa Benjamin Netanyahu ni Adolf Hitler wa zama hizi ambaye anatakiwa apelekwe gerezani afungwe miaka zaidi ya 4,500. Maoni yako ni nini kuhusiana na kauli ya Recep Tayyip Erdogan? Je, naye watamfuatia huko huko wakamuue au itakuwaje? Kwa sababu kila yeyote anayeongea na kuonekana kumpinga Netanyahu, basi mwisho wa siku tunakuja kuambiwa tu ame. Lakini usisahau Uturuki ni mwanachama wa NATO. Je, iwapo kama Israeli atafanya hivyo, NATO watatumia hiyo Article 5 kuwa wataenda kuishambulia Israeli? Nimekuthibitishia na nimekuhakikishia kuwa pamoja na kuwa Uturuki ni mwanachama wa NATO, lakini wakiingia kuzichapa na Israeli, usidhani NATO itaenda kumsaidia Uturuki. Si kweli, NATO itaenda kumsaidia Israeli. Ndivyo dunia inavyoenda. Asanteni sana.